Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi ikiwa inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 19. Sehemu ya 18 tulipoishia, tulimuona yule askari wa kiume baada ya kuona askari Roida pamoja na Zanura pamoja na mtoto wa Zanura ambaye ni Filomena kuondoka kuingia kwenye gari na hatimaye wakaondoka. Huyu askari wa kiume aliona ni vyema zaidi kwa vile alikuwa amepewa jukumu la kuendelea kumlinda Zanura. Aliyepewa jukumu la kumlinda Zanura kutokana na ugonjwa wake wa presha ni Doris. Kwa hiyo moja kwa moja aliamua kutoboa siri ile ambayo iliyokuwa amejaribu kuificha kwa muda mrefu, kwa sababu aliona yeye inawezekana asiwe na presha kama ambavyo Zanura ana presha hiyo. Ndiyo maana aliamua moja kwa moja kujitutumua na hatimaye akamwambia kwamba yule wavuti sehemu alipo, manake yupo kituo cha polisi kwa sababu alifumwa na msokoto wa bangi. Hatimaye tukamuona Doris ameamaki na kuanguka chini akiwa amepatwa kama na mshtuko fulani hivi. Baada ya dokta kuamaki kwamba huenda na yeye atakuwa amepandwa na presha, alikuja kusikia hapo hapo chini akiwa anajizungumzia yeye mwenyewe Doris akiwa hapo hapo chini akiwa anazungumza kuhusiana na yale ambayo ameyasikia. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye ninakuletea simulizi hii ambayo unaweza kujifunza mambo ambayo yanatutokea katika jamii zetu tunazoishi. Kama hauja subscribe, subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe wa kwanza kupata simulizi hii inayoendelea pamoja na makala mbalimbali za kuelimisha jamii. Sasa tuianze sehemu yetu ya 19 ya simulizi hii, Mchuma Janga Hula na Wakwao. Baada ya kuondoka yule askari polisi wa kiume, maana yake amebaki dokta pamoja na Doris. Hapo ndipo dokta alianza kuzungumza huku akisema, ehe, sasa sikiliza binti, najua sasa hivi tumebaki peke yetu na uliniambia kwamba kuna wewe haujaolewa kama yule pale ambaye ni rafiki yako. Doris akazungumza akasema, ndiyo, mimi hata sina mume, ila tu ninaendelea kumjali rafiki yangu katika shida na raha ili tuendelee kuwa pamoja, kwa sababu yeye tulikuwa pamoja mpaka kipindi hicho Bwana Wavuti alipokuwa anakuja na viatu vyake akiwa anauza mwenyewe, anasambaza kwa mkopo, watu wakawa wanalipa mikopo hiyo. Kwa hiyo ndiyo maana tukawa tumefahamiana tangu zamani tu. Alikuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakopa viatu vya kike kwa bwana Wavuti, alafu yeye ndo anakuwa ananilipia. Kwa yani tulijikuta tu tunaingia katika urafiki mzito. Kwa mimi na yeye yani ni kama ndugu, tuna undugu wa hiari.
Dokta akazungumza huku akisema,
Yaani kwa kweli hapo hapo mlifanya jambo moja zuri sana. Na kama jambo ni hilo, lakini je, unahitaji kupata mume kweli? Maana mimi kama jinsi nilivyokuambia, mimi nipo. Mimi nipo na sina mke. Kwa kama utanizingatia basi mambo yatakwenda vizuri. Au unasemaje mtoto mzuri?
Doris akazungumza huku akisema,
Nilijua tu kama unahitaji mke, na ndio maana nilijaribu kukuuliza lile swali. Ina maana utakuwa hauna mke? Na hatimaye nikaona umenyamaza ghafla. Kidogo nilishikwa na bumbuazi, nikaanza kujiuliza, au anajifikiria kwamba akisema ana mke huenda kati yetu huenda amempenda mmoja atamkosa. Lakini mimi ninachokipenda, napenda kweli tuoane, sipendi kabisa nichezewe. Hilo tu ni kuweke wazi. Natafuta mme ambaye yuko vizuri kabisa, ambaye atakaye nioa kabisa, na sio mwanaume wa kuja kunichezea. Mimi sitaki kabisa huo mchezo.
Dokta akazungumza huku akisema,
Yaani mimi nikuchezee? Siwezi kufanya vitu kama hivyo, na ndio maana nilikuwa nikiwapa msaada wa aina yeyote. Mimi nilikuwa najua tu kwamba hapa inawezekana nikapata kamke. Kwa hiyo sasa hatuko pamoja. Naomba basi unikabidhi namba zako za simu ili niweze kuzitunza, lakini sijui rafiki yako utakapomwambia atajisikiaje kwamba nimechukua namba za dokta na ninaishi nazo na dokta ndiye shemeji yako, hivyo atajihisije?
Doris akazungumza huku akisema,
Wala rafiki yangu hana shida, ye yuko vizuri tu. Kwani rafiki yangu ndo ambaye atakayeweza kunizuia mimi kuolewa? Si hamna. Huyu ni rafiki tu, hata kama ingekuwa ni dada yangu wa kuzaliwa naye pamoja, lakini hawezi akanizuia eti mimi nisipate mume.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, dokta alitoa simu yake mfukoni na hatimaye akaandika namba pale kwenye kioo akamkabidhi Doris. Hatimaye Doris naye akaandika namba kwenye kioo cha simu yake, hatimaye akamkabidhi simu yake dokta. Kwa hiyo wakawa kama vile wamebadilishana simu hivi. Baadaye dokta akaanza kuzungumza huku akisema,
Yo, ona sasa ni kama vile tumefanya mambo ya utoto. Sasa mimi hapa nimekupa simu yangu na wewe umenipa simu yako. Eti mtoto mzuri. Sasa hapa mtu atasevuje sasa namba? Kwa mimi ni save humu kwenye kwako, namba ya kwako mwenyewe.
Doris akazungumza huku akisema,
Si ni wewe mwenyewe jamani umependa hivyo, maana nimeona unaniletea simu nikaona ni bora zaidi niichukue, maana sikujua hata unamaanisha nini. Basi tubadilishane namba tu, Cha kufanya nitajie namba yako, mimi niisave kwenye simu yako, na wewe ngoja ni save namba yangu kwenye nani, kwenye simu yako, alafu na wewe nitakutajia namba yangu utaisave kwenye simu yangu, au nasemaje?
Dokta akazungumza huku akisema, inaonekana we binti una mapenzi ya dhati, mbona unaanza kuamakiamaki na kuanza kutetemeka tetemeka? Unaongea kama vile haujiamini vipi? Nilijua tu kama nitapata mke mzuri. Ah, I say, Mungu ulikuwa wapi kunipatia mwanamke kama huyu?
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, dokta alichukua kijikaratasi na hatimaye akaandika namba yake akampatia Doris. Doris baada ya kuiona aliijaza kwenye simu ya dokta na hatimaye akaisave bila kumwambia kwamba ni jina gani atakalokuwa amesave. Na baadaye alichukua kikaratasi hicho hicho Doris akakipindua upande wa pili akaandika namba yake na yeye akamkabidhi dokta. Na dokta na yeye aliisevu bila hata kumwambia kwamba amesevuje. Hatimaye wakatulia hapo hapo walipokuwa wamekaa kwenye makochi. Tukija upande wa pili, Bwana Kashero alifika moja kwa moja nyumbani kwa Baruzuye. Baada ya kufika nyumbani kwa Baruzuye, baada ya kwenda kwanza kwa Wavuti na kukuta pale kwa Bwana Wavuti pamefungwa, hakuna mtu. Alikaa akifikiria kwamba huenda baadaye Bwana Wavuti pamoja na mke wake Zanura na mjukuu wake Filomena wanaweza wakarudi muda ambao sio mrefu. Lakini alikaa siku nzima na wala hakuwaona. Kwa hiyo kesho yake akaamua moja kwa moja aende mpaka kwa mzee Baruzuye. Baada ya kufika pale hakumkuta mzee Baruzuye, bali alimkuta Kajembe Boy ndiyo yuko pale, na hatimaye akaanza kuzungumza huku akisema,
Jamani, we kijana, samahani, naomba uniambie, wewe si ndio uliokuwa unafanya kazi kwa kijana wangu Wavuti? Sasa mbona sijamuona Wavuti wala mwenga wangu wala sijamuona hata mjukuu wangu? Nimekaa pale siku ya jana nikamaliza siku nzima niko pale, lakini hakuna hata mmoja ambaye nimekutana naye. Unaweza ukaniambia kijana kwamba hawa watu wako wapi?
Kajembe Boy akazungumza huku akisema,
sikiliza babu, ngoja kwanza nikuambie. Kijana wako Yesu alikuwa ananikimbiza, alikuwa anafikiria ni mambo simple. Sasa hivi sijui yuko wapi. Nasikia amekamatwa na polisi. Hata siwezi kujua kwamba alikamatwa kwa sababu gani. Inatakiwa waulize majirani. Kwa sababu mimi mwenyewe nilizipata za juu juu kwamba amekamatwa na polisi. Kwa hiyo hata sielewi kama atakuwa amekamatwa kweli au la.
Kashero akazungumza huku akisema,
Hili kwangu limekuja jipya, sikuwa nimelifikiria kabisa kama endapo Wanaweza kukamatwa na polisi. Ina maana ndo polisi wamekuja wamekamata kabisa mpaka na mwenga wangu na kuondoka kabisa mpaka na mjukuu wangu kadogo vile wamekapeleka kituo cha polisi. Ina maana na kenyewe kanakosa gani?
Kajembe Boy akazungumza huku akisema, ndo mtajua hamjui. Ndo natakiwa uelewe sasa hivyo. Wewe waulize majirani, mimi hata sijui chochote ambacho kinachoendelea hapa. Sasa kama unafikiria walifanya maasi, wewe unafikiria nini kiwatokee? Ndo hicho kilichotokea sasa. Waulize majirani. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo Kajembe Boy, moja kwa moja Kijangwa alitokea na hatimaye na yeye akajaribu kumuuliza vile vile kama jinsi Kajembe Boy alivyoulizwa. Mzee Kashero huyo akiwa anamuuliza Kijangwa, lakini Kijangwa alizungumza akamwambia, akampeleka faragha kwanza, akatoka kabisa hapo karibu na Kajembe Boy, hatimaye akampeleka faragha kabisa nyuma ya nyumba huko ambako kuna bustani za yule baba mwenye nyumba ambaye aliamua kuzitengeneza huko. Kulikuwa na bustani za miwa pamoja na miembe, miparachichi kule. Sasa moja kwa moja waliingia kwenye bustani ya miwa, hatimaye wakajificha humo. Akaanza kumsimulia kilichotokea na jinsi ambavyo mke wake na Wavuti, yaani Zanura, alivyompigia simu Kijangwa na kujaribu kumwambia kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kutokea. Lakini moja kwa moja baada ya kuambiwa yote hayo, Mzee Kashero alitoka hapo na kuondoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Maskini ya Mungu, Mzee Kashero amekuwa ni mzee mwenye mawazo mengi sana. Amepata taarifa za mtoto wake Bwana Wavuti kukamatwa kwamba amejihusisha na uvutaji wa bangi, wakati ni nyundo ambayo aliyokuwa ameishikilia akiwa na muinda Kajembe Boy. Lakini Mzee Baruzuye ile nyundo aliigeuza kiini macho. Wale askari polisi wakaona ni kama ameshikilia msokoto wa bangi mrefu sana. Kwa hiyo ndiyo maana waliamua kumkamata, wakihofia yawezekana akawa ndiyo mhuni ambaye aliyekuwa akiwatisha Zanura pamoja na Doris mpaka wakaweza kuzimia, wakapoteza fahamu. Kwa hiyo baada ya wale maaskari wawili, askari Roida pamoja na askari Chacha yule wa kiume, baada ya kuwa wamegundua kwamba kumbe yule Wavuti ni mume halali kabisa wa Mama Filomena, yaani Zanura Kabindi, ndiyo maana askari Chacha aliamua kuja moja kwa moja na kumwambia Doris hayo yote ambayo yaliyotokea, ila akamsisitizia asije akamwambia rafiki yake. Chacha pale alipokuwa ametoka mle ndani, moja kwa moja aliondoka mpaka kufika kituo cha polisi, na hatimaye aliingia mahabusu na kuanza kumhoji Bwana Wavuti huku akisema, wewe unataka kuniambia kwamba wewe ni mume halali kabisa wa Mama Filomena?
Wavuti akazungumza huku akisema,
Ni kweli kabisa, mimi ni mume halali kabisa wa Mama Filomena. Bi Zanura Kabindi ni mke wangu kweli.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Wavuti Kashero. Lakini kwa nini mmeamua kunikamata na hatimaye mkanileta kuniweka mahabusu? Na Afande Saidi akanipiga kweli kana kwamba mimi ni mhalifu, wakati mimi sijafanya uhalifu wa aina yeyote, maskini ya Mungu. Mimi pale nilikuwa nimeshikilia nyundo tu na wala sikuwa nimeshikilia kitu kibaya. Kwa nini nimefanywa hivi?
Askari Chacha akazungumza huku akisema, haya mambo yana mambo kweli kweli. Sasa cha kufanya mimi hapa cha kuweza kukusaidia, nitazungumza na Roida ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza kukutoa humu ndani. Lakini kama kweli ile ilikuwa ni nyundo, basi tutathibitisha huko mbele kwa mbele, sawa?
Wavuti akazungumza huku akisema, sawa, na nitashukuru sana, maana mimi ninahitaji kweli nimuone mwanangu. Sijajua mpaka sasa hivi atakuwa anaendeleaje. Binti yangu Filomena hivi ni mzima kweli?
Afande Chacha akazungumza huku akisema, yule mtoto yuko vizuri sana, tena yuko na mama yake, na askari Roida ndio ambaye amewachukua na hatimaye ameondoka nao. Nilikuwa kule kwa dokta ambaye aliyokuwa anamtibia mke wako.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo Chacha, Wavuti alishangaa. Mke wake alikuwa mgonjwa, alikuwa anaumwa nini?
Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 19 ya simulizi yetu iitwayo Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Tumemuona Mzee Kashero akiwa ameenda nyumbani kwa Mzee Baruzuye kwenda kuangalia kama endapo anaweza kawepo kijana wa kuitwa Kajembe Boy. Pia alikuwa ameenda na lengo la kuzungumza na Mzee Baruzuye ajaribu kumuuliza kama endapo atakuwa amepata tetesi za aina yeyote za kupotea kwa kijana wake Bwana Wavuti. Lakini amekuja amepewa mkanda mzima, japokuwa Kajembe Boy ndo aliyokutwa pale na hatimaye akampa maneno ya juu juu ambayo hakujua kama yana ukweli au hayakuwa na ukweli. Lakini wakiwa wanaendelea kuzungumza, akiwa anajaribu kuhamaki atafute jirani yupi ambaye anajua mkanda kamili wa yote yaliyotokea, ndipo Bwana Kijangwa alitokea na hatimaye akamwambia ili aweze kumpa mkanda mzima. Mzee Kashero alipewa mkanda mzima kutokana na yale yote yaliyotokea, kwa sababu huyu Bwana Kijangwa anamfahamu fika kabisa Mzee Baruzuye ni mchawi. Na pia licha ya hivyo, Mama Mshewa alikuwa tayari ameshamwambia Zanura, alishamwambia Zanura kwamba huyu kijana ambaye ameajiriwa katika duka lenu, duka la mume wako Bwana Wavuti, manake huyu kijana ni mtoto ambaye wazazi wake wote walifariki.
Manake walitolewa kafara. Kwa hiyo sasa huyu mzee Baruzuye ni mchawi. Ukaye ukijua kwamba mme wako ameajiri mjukuu wa mchawi. Lakini licha ya hivyo kuambiwa yote hayo, Bwana Wavuti hakuweza kuyatilia maanani, na jinsi ambavyo alivyokuwa anajaribu kumuokoa mke wake hakuweza kusikia. Sasa hayo ndiyo ambayo yaliyomkuta. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Kama hauja subscribe channel hii, subscribe uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi mbalimbali pamoja na makala mbalimbali za kuelimisha jamii. Nikuage niseme kwa heri kwa sasa mpaka hapo tutakapokutana sehemu ya 20 sasa ya simulizi hii iitwayo Mchuma Janga Hula na Wakwao. Tuendelee kuitafakari simulizi hii na kuisikiliza na kujifunza mambo mengi ambayo yanatokea katika jamii zetu. Nikuage niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.